Mheshimiwa Daktari Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni Waziri wa Nishati. Mheshimiwa Omar Hassan Chande, Mbunge, Naibu Waziri wa Fedha. Mheshimiwa Deus Clement Sangu, Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa. Mheshimiwa Veronica Mueni Nduva, Katibu Mkuu Jumuiya ya Afrika Mashariki. Katibu Tawala wa Mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Musa, Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Dr. Natu El Mamli, Katibu Mkuu Wizara ya Fedha, Mkurugenzi Mkuu wa PPRA, ndugu yangu Dennis Simba, waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge mliopo, waheshimiwa wenyeviti wa bodi na wakurugenzi wakuu wa mamlaka za udhibiti wa ununuzi kutoka nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, waheshimiwa wenyeviti wa bodi na wakuu wa taasisi za serikali mliopo, waheshimiwa viongozi wa dini, wadau wote wa ununuzi wa umma mlioko hapa, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, naomba niwasalimu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana leo hii katika ukumbi huu. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mimi kwa majina naitwa Festo Shem Kiswaga, mkuu wa wilaya ya Monduli. Hapa niliposimama ni kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda ambaye amesafiri, kwa hivyo akaniagiza nimwakilishe. Kwa kipekee kabisa nichukue nafasi hii kukukaribisha na naomba nikushukuru sana kufika mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kwa kuhudhuria jukwaa hili muhimu hapa Arusha. Aidha, nawakaribisha sana wageni wote mliofika kwa ajili ya kuhudhuria kongamano hili muhimu katika mkoa wetu wa Arusha. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ni dhahiri kuwa kongamano hili lingeweza kufanyika mkoa wowote ambao mngechagua hapa nchini, lakini ikaonekana ni vema likafanyika mkoa wa Arusha. Hii kwetu watu wa Arusha ni heshima kubwa sana, na hivyo kwa niaba ya wana Arusha wote naomba niwashukuru sana kwa heshima hii kubwa kwetu, na napenda niwahakikishie washiriki wote kuwa mtakuwa salama katika jiji hili la Arusha, na kwamba kama kutakuwa kuna tatizo lolote basi vyombo vyetu vya usalama viko muda wote masaa 24 standby. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, napenda pia kuchukua fursa hii kuipongeza sana serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi makini wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuipa sekta ya ununuzi wa umma umuhimu tangu alipoingia madarakani mwaka 2021. Lakini pia natambua kuwa serikali imewapa umuhimu unaostahili wafanyabiashara, makundi maalum ikiwemo vijana na wanawake katika kuchangia maendeleo ya uchumi wa kijamii wa taifa letu kupitia ununuzi wa umma. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mkoa wa Arusha ni mkoa wa kitalii na ambao unaongozwa na mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Makonda. Lakini sisi Arusha tuna ajenda, na ajenda yenyewe ni utalii. Ajenda hii ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais mwenyewe kwamba lazima tuhakikishe kwamba tunaongeza na kuweka mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba watalii wanaongezeka. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, naomba nikuhakikishie kwamba kazi hii tunaifanya kwa uaminifu mkubwa na kwamba mpaka sasa vitanda vimeanza kuongezeka kwa maana uwekezaji kwenye utalii, na sasa hivi tunavyozungumza maelfu kwa maelfu ya watalii wanaingia kwenye nchi yetu kuja kutalii kwenye mbuga zetu, na kwamba usalama kwenye mbuga zetu uko mzuri, umeimarishwa, na kwamba vitanda vimeongezeka. Kwa hiyo hakuna tena mtalii atapata tabu kwa kulala, kwa sababu maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan Aliyotupa tunatekeleza na tunaendelea kutekeleza kwa vitendo. Taomba upeleke salamu kwamba kazi hii aliyotupa mkoa wa Arusha tunaendelea vizuri. Hivyo nichukue fursa hii kutoa wito kwa wafanyabiashara wote wa mkoa wa Arusha kwamba endeleeni kuwekeza kwenye makampuni mengine, lakini pia endeleeni kuwekeza kwenye fursa za utalii. Lakini pia changamkieni zabuni ambazo zinatangazwa ndani na nje ya mkoa wetu wa Arusha kupitia mfumo wa NeST ili kujikwamua kiuchumi. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mwisho lakini sio kwa umuhimu, nitoe wito kwenu washiriki wote wa jukwaa hili. Mtumie fursa hii kutembelea maeneo mbalimbali ya utalii yaliyopo Arusha jirani hapa, ambayo ni Ngorongoro, hifadhi ya taifa ya Ngorongoro, lakini pia Tarangire National Park, Arusha National Park ambayo iko sio mbali kilomita kama 20-25 kutoka hapa. Lakini pia lengo kubwa la wito huu ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye alikuwa park guide au mwendesha watalii, mwongoza watalii namba 1 katika nchi yetu, katika kuhakikisha kwamba tunakuza utalii wa ndani na wa nje. Lakini pia mtakuwa mmechangia biashara ya mkoa huu. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, naomba nikukaribishe sana. Karibuni sana Arusha. Asanteni sana kwa kunisikiliza.